Na mtazamaji, tuangazie masuala mengine yanayohusiana na usalama wa nchi. Washukiwa wanne wanaoaminika kuwa raia wa Tanzania wametiwa mbaroni huku vidonge kadhaa vya dawa za kulevya aina ya kokeini zikipatikana katika makazi yao. Katika msako ulioongozwa na makachero wa idara ya upelelezi katika jumba la Bevika huko Kitengela, kaunti ya Kajiado, zaidi ya vidonge 143 vilipatikana vikiwa vimefichwa katika paketi za sharubati ya matunda. Washukiwa hao wamezuiliwa huku wakisaidia katika uchunguzi. Tazama.
Msako huo pia ulifichua mashine ya kupima uzani ya kidijitali, dola 245 za Marekani, shilingi 26,100 za Kenya, shilingi 11,000 za Tanzania na simu za rununu. Hali kadhalika, maafisa hao walipata stakabadhi za utambulisho za washukiwa hao ambao ni Ali Abubakar, Mohamed Kasim, Saad Salim na Rose Paul Tito. Mshukiwa wa tano, Nancy Munyota, pia alikamatwa. Wakati huo huo, washukiwa wawili wangali wanazuiliwa katika kituo cha polisi kufuatia msako unaolenga kuwanasa walanguzi wa dawa za kulevya humu nchini. Wawili hao ambao mmoja ni raia wa Nigeria Michael Adeyemi na mwingine raia wa Kenya Selina Ndinda walikamatwa mtaani Umoja Inako jijini Nairobi. Upekuzi katika nyumba yao uligundua paketi za ungaunga unaoaminika kuwa kokeini za uzani wa gramu 2100 zilizofichwa katika mkoba. Washukiwa hao wanatarajiwa kushtakiwa mahakamani. Jacqueline Macharia, Darubini.